Mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tupo katika kurasa nambari 128, inasema tanbihi lilghafilina. Haya ni maelezo tu. Qala Allahu taala udhkuru rabbika fi nafsika tadarruan wa khifyatun. Haya ni maelezo tu. Ukurasa nambari 129 ni maelezo tu haya. Al-adiatu saliha, haya yote ni maelezo ya kawaida tu, hayana tatizo. Kwenye kurasa nambari 137 fadilatu salawatullahi, fadilatu salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, fadhila za kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifungua kurasa huu 137, ukifungua na kurasa 138, kuna hadithi chini hapa ya pili kutoka chini inasema, an Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kharaja min indi Jibrail anifan fa akhbarani azza wa jalla annahu qala ay muslim alayya alayka marratan wahida illa sallaitu ana malaikati alayhi ashara. Anasema Anas bin Malik, Bwana Mtume Muhammad anasema kharaja min indi Jibraili, alitoka kwangu mimi malaika Jibrail, anifan, alinijia malaika Jibrili, fa akhbarani, kisha akanipa habari, azza wa jalla, kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala, annahu qala, hakika Mwenyezi Mungu anasema, ayu muslim, muislamu yoyote, salla alaika, atakayekuswalia we Muhammad, maratan wahida, mara moja tu, illa sallaitu ana, isipokuwa mimi Allah nitamswalia mtu huyo, wa malaikati, na malaika wangu, alaihi ashara, nitamswalia mara 10. Allah anasema Muhammad, mtu yote atakayekusalia we mara moja, basi mimi nitamswalia mara 10. Fa akthiru alayya salata yawmal jumaa, basi kithirisheni kuniswalia mimi siku ya Ijumaa. Fa idha sallaitumul jumaa, mtakaponiswalia mimi siku ya Ijumaa, fasallu alayya ta'dhiman, basi niswalieni mimi kwa kunitukuza. Jibrili anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu yeyote atakayekuswalia wewe tu Muhammad, Allah yeye atamswalia na malaika wake mara 10. Na Mtume akasema kithirisheni kuniswalia siku ya Ijumaa, tena niswalieni kwa kunitukuza, wa ta'dhiman, na Mwenyezi Mungu atakulipeni khairi inshallah. Hizi ni fadhila ndogo tu ambazo zinapatikana katika salatu ala nabii. Tutaingia kwenye kurasa nambari 139 hapo baadaye ili tuendelee na darasa hizi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.